Now imefika time ya kucelebrate na leo tuna celebrate one of my great people hapa is my boss na kuna vitu mingi sana by the way, mji wangu huyu ndio mdosi wangu. So mkituma comments tamutamu ataniongezea mshahara na itakuwa poa sana. Yeah, we can't celebrate you unless umefanya kitu poa sana. Si ndio? Haya, kuja tuende kazi tuone huyu ni nani by the way. Karibu sana.
Sana. Nashukuru sana.
Unajua watu wajue, watu wanakuonanga tu ukisoma Mwale, lakini hawajui, waambie wakumbushe jina.
Jina langu ni Kelvin Kariba na zaidi ya hiyo napenda Mungu sana na nimeokoka. Naam.
Karibu Kariba.
Asante sana.
Hii ndio garage.
Nimefurahi sana kufika hapa celebrate. Unajua mimi wanaona tu watu wakicelebratiwa. Eh?
Hata ushai celebrate mtu hapa.
Ninasema siku moja nikifika hapo pia mimi nitacelebratiwa.
Na unajua we celebrate people who have done some substantial thing in the world. So huwezi kuja tu hapa ati oh, ati wewe uko handsome ama uko beautiful. You have to work ndio ukuje kwa garage celebrate.
Ni kweli kabisa na ni kitu ya maana sana. Na huwa mnafanya kazi poa sana.
Shukuru Mungu mdosi.
Ehe. Naam.
Sasa juu unajua naongelesha mdosi, sasa nataka watu wajue, unajua watu wajue ni nani, waambie juu ni mdosi, siwezi kukutambulisha.
Mi naitwa Kelvin Kariba. Mzaliwa wa Kirinyaga County. Mahali panaitwa Kerugoya.
Ngoja. Wewe na Anne Waiguru mnajuana.
Hapo kwa hapo.
But in future si unaweza kuwa incoming governor.
Kabisa.
Tunataka tujue because you are the head of TV hapa na pia tunataka tujue vitu zingine unafanyanga hapa. Before tufika hapo, nataka watu wajue primo yako ni wapi ulienda.
Mi baada ya kuzaliwa huko nilikaa kaa mahali panaitwa Kagio kidogo, tukakuja Githurai.
Hii moja hii 45.
5 hiyo ghetto. Nikasomea shule imekaa sana pale inaitwa Kimbo, Githurai Primary School. Kutoka hapo class 1 mpaka mwisho.
Ulikaa one school.
One school. Mi sikuwa nafukuzwa.
Hauko kama KWO alirukaruka mashule. Kwa hivyo ulikuwa cool boy.
Cool boy kabisa. Kutoka hapo nikatoka hapo tena nikarudi ushago. Nikaenda kusoma high school.
Kagio. Shule gani hapo high school?
Nikasomea Kagio tena. Kagio mpaka nikamaliza shule form 4. Yes.
Hey, ukitaja tu Kagio Boys. Kwanza hapo tu hapo high school hapo Kagio, favorite sport yake ilikuwa gani?
Mimi nilikuwa nacheza kitu inaitwa lawn tennis.
Ah, la 40. Sasa that was my sport by the way.
Nilikuwa naipenda sana. Watu walikuwa wanasema ati ni ya watu ambao hawapendi kuchoka, hawapendi kukimbia, lakini tulikuwa tunakimbia.
Cool kid. Ai bana, wewe umepewa backhand ipi wewe unakosa kukimbia wewe?
Mchezo ya cool kid ilikuwa badminton, sio hiyo.
Ama bake.
Ama hiyo.
Ya Pastor Madhenge. Pastor Madhenge ni mtu wa bake. Wewe ni mtu wa lawn tennis. Pia mimi lawn tennis it was my sport.
Yes.
Wow. So favorite lawn tennis player wako alikuwa mgani?
Hiyo wakati hata sikuwa najua mwingine, nilikuwa najuanga tu Serena Williams.
Those days.
Unajua tu mwingine mwenye tulikuwa tunajua hiyo wakati sana.
Hao madem.
Tulikuwa tunajua huyo sana. I think nilikuwa natamani sana kutoka niendelee kucheza, lakini as you know lawn tennis mara ya mwisho kuiona ilikuwa high school.
Kutoka hapo kwa iona tena.
Sikuwaiona tena, tulimalizania nayo hapo.
Wow. So umetoka Kagio. Ukakuja. Kwanza hapo Kagio nataka kwanza. Zile subject ilikuwa inapenda sana ilikuwa gani? Ile kupenda high school.
High school mi nilikuwa napenda Kiswahili sana na CRE.
Wa, mnyambuliko na mshuto wa vitenzi na kinyume na kimbele.
Naam, nilipenda Kiswahili sana. Kuna mwalimu mmoja alikuwa anaitwa Madam Waiter.
Waiter.
Ndiyo ilikuwa jina lake.
Nickname mama yeye alikuwa na wait ndiye akachange profession.
Jina lake. Huyo ndiye alifanya nikapenda Kiswahili sana. Alikuwa wakati mwingine ananifunza lugha, mambo kama hayo. Lakini hakuwa mwalimu wangu wa Kiswahili, nilikuwa na mwalimu mwingine wa Kiswahili.
Kwani huyu alikuwa side teacher ama alikuwa ni?
Ule mwenye alikuwa sasa mwalimu wa Kiswahili alikuwa anatuchapa usipofikisha nusu ya alama ya jumla ya alama zote. Sasa huyu na yeye nilikuwa naenda kwake anifunze ndio nisichapwe.
Oh, part time.
Past time.
Oh. Mwalimu part time unaona ndiye anakuwa big up, big up here.
Naam.
Wow. So ukatoka hapo, ulipotoka Kagio ulienda wapi?
Nilipotoka Kagio, nilipata alama mzuri, nikaitwa Chuka University, but I didn't manage to go to Chuka. Nikaenda mahali panaitwa Premier Institute of Professional Studies, nikafanya journalism and mass communication kwanza. Naam.
Ukamaliza.
Nikamaliza. Kwanza nikaachana na nikaweka pause kwanza hapo masomo kidogo.
Sasa nikaanza sasa kazi ingine. Nikaenda nikasoma ICT.
Computer.
Computer sasa ICT full. Nikapata scholarship, nikaifanya ikiwa full, ikiwa degree.
Ulisomea wapi?
Nilisomea hapa tu USIU.
Kwa hivyo ushai hack system yote kwa hata kama ni internship tu ushai hack kitu yote?
Tushaifanya tu ile ujinga ujinga kidogo, tukaharibu website ya yenyewe.
Lakini si tulikosa hiyo, ilikuwa mlikuwa mnajaribu ku practice skills, si ndio?
Tulikuwa tunajaribu kupractice. Sasa
Hapo ni poa sana. So hapo ukiwa shule high school, the best moment, kuna kitu tu yenye hujai sahau hapo kwa kole kole hapo. Hiyo yani inakuanga best moment yako hapo, ama kitu kama hiyo ilikuwa gani? Ama either an activity, an event or a person, ama siku moja ulikuwa lectures, kitu kama hiyo, something happened.
Mimi sidhani ni best moment I will call it worst.
Ama, okay, worst moment ama most memorable.
Lakini it makes me laugh. No, si tulikuwa tunaamka for asubuhi shule kusoma high school.
Ai, uko kampo? High school.
Sasa wakati mmoja nikakuja nikaamshwa nikaambiwa unaitwa na principal. Mimi nikasema pengine ni jokes. Nikaangalia saa nikaona ni 6. Kumbe niliachwa peke yangu kama nimelala.
Ukisikia kengele?
Ah, hapana. Niliambiwa niende nilale na mattress pale kwa parade.
Hapo katikati ya parade.
Hapo katikati ya parade mpaka saa 10 jioni.
Okay, from morning mpaka saa 10.
Bila blanketi hivyo. So unaangalia tu watu wakiingia shule. Alafu ni mara yako ya kwanza kujipata kwa ngori.
Ngori.
Alafu kuna ule wewe ni kiongozi wa CU, watu wanakujua.
Okay, ulikuwa kiongozi wa CU ukiwa high school? So okay, tuseme ulikuwa chairman ama ulikuwa mtu wa sifa ama nini?
Nilikuwa prayer coordinator.
So prayer coordinator, tuseme kuna wale wase wanakuanga majoka. Sitaki kusema ati kama kihenji, lakini watoto kama hao wana make joke, wanasema guy huyu ana coordinate prayer leo katika jua.
Ilikuwa hivyo.
Aha. Ai, hapo yenyewe ehe. Kuna mtu alikuchekelea hapo unakumbuka? Maybe classmate ama nini?
The best part ni ati sikukaa sana. Nilikuja nikaletewa mate wa kulala na yeye hapo. Na yeye alikuwa sijui amefanya nini.
Au kumuuliza mbona umeletwa hapo?
So wakati tulikuja tukawa wawili, nikahisi nimefurahi. Unajua wakati ambapo unaona mko kwa mashida mkiwa wawili, unaona hii ni kama tumeanza kuwa wengi kidogo.
Wow. So beautiful. So umetoka hapo USIU, umesoma, umegraduate, nini? Ulijipataje Mwangaza sasa?
Mwangaza ni mahala ambapo naposhiriki kanisa la Jesus Winner Ministry, na ambapo pia ndiko ambako pia nilikuwa. Sasa katika hiyo harakati, wakati opportunity ilitokea, na kwa sababu wao ndio sponsors wangu wa high school na college, wakati ambapo opportunity ilitokea nikapata hiyo opportunity, lakini pia nilikuwa nafanya kazi Jewel mwanzo kama marketer.
Hey, uka market kabisa.
Nikatembea nikimarket kila mahali. Wakati opportunity ilitokea nikapata hiyo opportunity.
Wow.
Naam.
So apart from kukuwa head of TV Mwangaza, kazi gani nyingine unafanya huko?
Mimi zaidi ya hiyo, mimi bado ni lecturer wa journalism na pia mimi bado ni mwanafunzi. Naam.
Tuanze lecture journalism. Tuambie kitu kidogo kuhusu hiyo.
Nafunza somo linalojulikana kama sheria na maadili ya wanahabari.
Kwa Kiingereza?
Media Law and Ethics.
Ah, wow. So umeifunza kwa muda gani kwa mfano?
Since 2018. Yes, nimekuwa nikifunza Media Law and Ethics. Naam.
Umesema na nini ingine ambayo unafanya? Umesema unafunza hiyo, alafu
Alafu nafanya kazi ya news anchoring, nafanya kazi kwa media, na zaidi ya hiyo pia mimi ni mwanafunzi bado.
mwanafunzi wapi?
Nasomea Zetech, nasoma somo pia la wanahabari zaidi. Naam.
Uko masters ama degree, whatever?
Nasoma sasa degree, lakini sasa nasoma ya broadcast peke yake, journalism.
Broadcast journalism.
Yes.
Now, tunataka tukuje sasa tupate in the next 10 or 5 years. Kariba wewe ndoto yako ni kukua wapi?
10 to some years coming. Kuna somo pia ambalo nalolipenda sana. Napenda somo la sheria. Napenda law sana.
Oh, no wonder unafunza law in journalism.
Naam, kwa hivyo wakati ambapo pia napo practice journalism, ningependa pia I get that opportunity of practicing law. Yes.
Now, unajua kuna swali ambayo tuliruka na mtazamaji anataka kujua huyu Kariba Nikiangalia kidole haiko kama occupied kama hii yangu. So confirm, confirm, confirm. Ndio waache wataanza kuni inbox wananiambia huyo kijana anakaa mchana koti ama mchana shati.
Ya, asante. Niko na bibi na niko na kijana.
Hey. Mtoto.
Mtoto. Na kwa sasa ako na zaidi ya miaka 3.
Hey.
Naam.
We are still coming. Hata sisi tunakuja.
Naam.
Tutakujia notes.
Aya, asante.
Aha. Sasa nataka quick fire hapa haraka haraka. Best food ya Kariba ni gani? Chakula ambayo anapenda ni gani?
Matoke.
Na hujaenda Kisii?
Hapana, sijawahi Kisii, lakini nimeipenda tangu nilipokuwa mdogo.
Sasa utafanya hivi, wakina watu wa Nyakimincha pale wana watch, tafadhali huyu kijana akikuja pale mpikie matoke kabisa. Aha. Favorite color ya Kariba?
Favorite color ni blue.
Blue gani? Unajua kuna blue, kuna light blue, navy na sky.
Kuna blue tu pia mimi najua, sijui ni navy ama ni, lakini ninaijua.
Kama ile.
Kama hiyo.
Oh, hiyo ni hiyo blue tutaonyesha kwa kamera hiyo blue, hata mimi sijui hiyo ni gani. Nimejua uko na gari lakini kuna dream car ingine unatamani kuwa nayo ni gani?
Gari ambalo nalo litamani sana kwa sasa ni V8.
Hey, your features bana, kwani tuko same page ama iko nini bana?
Unajua watu wadogo wafupi wanapenda vitu kubwa pia hao.
Sisi watu wadogo wafupi tunapendanga vitu kubwa, si ndio? Kama V8.
Ni kweli. Naam.
Your future is so bright. Now, tuko na I want you to big up. Kuna watu wenye wamekusupport, mabeste, wife kama utamtaja, mtoto. Chukua hii microphone. Taja hawa watu wa big up, nini nini na mafans wote wa Mwangaza TV, alafu waambie kile utawaambia.
Mashabiki wote wa runinga ya Mwangaza, la kwanza nashukuru kwa sababu ya Mihona kwa kunihost, pia na big up wale wote ambao ni mafans wangu katika runinga ya Mwangaza, wote mabeshte wangu, wale wote ambao tunaitana Ancos, tunakuanga na ka Ancos production kadogo, kana entail watu kadhaa tu akina Kamande, Victor, Mato, wote kwa pamoja tunawapenda sana, na pia my lovely wife Mary, tunakupenda sana. Asanteni nyote kwa pamoja, nyote mnaoendelea kushikilia hii ndoto yangu ya wanahabari. Asanteni.
Naitwa Francis Wairura, mimi ni mhariri na vile vile mtangazaji hapa ndani ya Mwangaza TV. Na wakati ambapo tunapo celebrate Kelvin Kariba, kusema kweli ni kati ya watu ambao nawajua kwa weledi wa utendakazi na ni kati ya wanahabari ambao kusema kweli wamebobea, na pasi na kubobea, amekuwa kwenye mstari wa kwanza kuweza kuhakikisha kwamba wale ambao wanahabari wengine wanachipuka ameweza kuwashika mkono, na si kuwashika tu mkono, ameweza kuwasaidia ili pia wao waweze kubobea katika fani ya utangazaji. Zaidi ya hayo, tumefanya kazi kwa muda mrefu na yeye namjua, na pia amekuwa pale darasani kuweza kuwafunza wale ambao ni wanafunzi wanaosomea masuala ya utangazaji. Na tunapo celebrate Kelvin Kariba, jambo la kwanza, yeye ni mcha Mungu, na zaidi ya hayo, yeye amekuwa kwenye mstari wa kwanza kuweza kuongoza watu ama pia kuweza kuongoza timu kubwa hapa ndani ya Mwangaza TV katika njia ambayo ni safi, njia ambayo ni murwa. Kwangu najivunia kufanya kazi na Kelvin Kariba.
Mimi kwa majina naitwa MC Kiheheji. Mimi hapa Mwangaza Inspiration Group, mimi ni TX director na pia mimi ni presenter hapa. Huwa tunafanya kazi pamoja na Kelvin Kariba na siku ya leo tunamcelebrate na tunasema ni mtu anakuanga mpoa. Kariba ni yule mtu wa kumotivate watu. Kwanza watu wakiwa na sherehe kama birthday, tujue kama ni Mihona ako na birthday, sisi wote ndio hao bio kutafuta keki, na saa hiyo Mihona hajui tunatafuta keki, hata tukimfanyia birthday hajui kama ni nani ametoa pesa. Yani Kelvin Kariba ni mtu tu mzuri chenye hatujaijua, tunasikiaga kwa na bibi tu, hatujaimuona hivi kumuona, hatujaimuona hata kidogo, lakini na katoto. Lakini huwa tunatamani sisi kama director wake huwa tunasema tunataka kujua familia hata kama tusiende tu kuwaona ile siku, tunataka kuwaona saa hii. So Kelvin Kariba, tafadhali, hata kama tunakucelebrate, mimi kama Kiheheji nataka kuona familia.
Hey, Kariba ni role model. Ikifika ni kwa suti na tai, unajua yeye ndio ameni tuseme aje, nilipatie jina ya Mihona. Ameni inspire. Mimi kama Nimrod Kimathi ni ameni inspire sana, na mimi ni TX director.
Mimi humdirect yeye akiwa pale kwa Mwale saa 1, Mwale saa 7, akisema wahasla na wasala, mimi sijuangi inamaanisha nini, lakini yeye ndio huwa analonga hapo Kiswahili anaifanya hivi. Wajua sisi Kiswahili, mwalimu wa Kiswahili nitakujia school fees, lakini wa Kariba naona alimfunza vipoa na tunashukuru sana juu ya Kariba.
So kwa majina naitwa Brian Miruri. Ya, mimi nafanya kazi hapa Mwangaza TV na KOTV. So it's a Mwangaza Inspirational Kenya Limited. Yeah. So siku ya leo tuna celebrate mtu wetu anaitwa Kariba, tunafanya kazi pamoja ni msee mzuri sana, tumefanya job for the time being, tumefanya hii show ya Dadi na amekuwa mtu msee mzuri. It's very productive kwa kazi yake, ikiwa ni kazi anafanya poa sana. So yeah, so I celebrate him and I thank him juu amenionyesha vitu moja mbili tatu huku kazini na nashukuru sana.
Habari ya mtazamaji, jina langu ni Karo Ashama, host wa Utukufu Show na host wa Sifa Night Show. Na siku ya leo tuna celebrate Kelvin Kariba. Ningependa kusema Kelvin Kariba is our boss hapa Mwangaza TV, Mwangaza Inspirational Media Group, na he is an amazing, amazing person, an amazing colleague, na ni kiongozi mzuri. Na nilipokuja Mwangaza, especially wakati ambapo nilipewa a new role ya kukua host wa Utukufu Show na Sifa Night Show, Kariba amekuwa akinishikilia kwa mawaidha pia. He's an amazing, amazing, amazing person, an amazing colleague, na tunafurahishwa na kazi yake hapa Mwangaza TV. Na tunapo kucelebrate Kariba, have a good one. Tunakupenda sana team ya Mwangaza TV. We celebrate you, Kelvin.